Mambo ya usalama barabarani. Hongereni sana, ningependa hilo liendelezwe, lakini mfanye vijana wa primary kwa sababu ndio msingi, lakini hata vijana wetu wa sekondari, kwa sababu hawa wakitoka shule kuna chombo nyumbani anabeba anakwenda. Kwa hiyo na wenyewe ni muhimu wakawa na elimu hiyo ya usalama wa barabarani. Ndugu zangu, niwatake wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala, makampuni na kadhalika, washirikiane katika suala la usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Sababu nilipopita kwenye mabanda maonesho kule, nimekuta kuna malalamiko ya hapa na pale. Taboa wanasema lao, LATRA wanasema lao, wengine wanasema lao. Naomba kaeni kitako, muelewane. Ni mazungumzo peke yake ndio yatakayotupeleka vizuri. Ikibidi kubadilisha sheria, tubadilishe sheria. Ikibidi kanuni zibadilike, tubadilishe kanuni. Wote ni Watanzania, wote tunatumikia nyumba moja. Naomba tukae tuelewane na mambo yaende vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza, pongezi zangu nyingi na za dhati kwa kazi zinazofanywa na baraza. Tena wanafanya kazi kizalendo kwa sababu hawana bajeti maalumu au fungu maalum kutoka serikalini linalowaendesha. Ufanyaji kazi wao unategemea jinsi watakavyogaiwa na wadau. Kwa hiyo niwapongeze kwa moyo huu kwamba wanafanya kazi bila kuwa na bajeti maalum, bila kuwa na uhakika fedha ya kazi yao wataipata wapi, lini na ngapi. Kwa niwapongeze sana. Na nimesikiliza changamoto za Baraza la Usalama ikiwemo hiyo moja, ukosefu wa bajeti, lakini pia vitendea kazi. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa bado mpaka leo mnafanya kazi katika hali hii, na ni imani yangu kwamba tutazungumza na kupata ufumbuzi kule mbele, ingawa nami nina pendekezo ambalo nitalitoa baadaye. Mmenitaka niseme neno hapa ili mioyo yenu ipone. Niseme jambo kuhusu fedha fungu kutoka serikalini. Sasa hilo nitalisema baadaye, lakini nikiwa na mapendekezo. Aidha niseme kwamba katika kusema neno mmekuja na pendekezo kwamba mruhusiwe kutumia nusu ya fedha zinazokusanywa kwenye tozo mbalimbali hizi za ajali za barabarani au makosa ya barabarani, wazo ambalo mimi binafsi siliungi mkono, kwa sababu tozo zile tumeziweka kwamba ni adhabu kwa wakosaji. Sasa tutakaporuhusu muweze kutumia hii, nguvu nyingi itatumika kwenye kutoza kwenye makosa kuliko kudhibiti. Tozo hizi sasa itakuwa ni chanzo cha fedha kwa baraza letu liweze kupata bajeti ya uhakika ya matumizi. Sasa kuna njia nzuri zaidi, na nisingependa kutumia njia hii. Ningependa kwa kiasi kikubwa twende tudhibiti makosa ya barabarani na tuepukane na hizo tozo ambazo kwa kiasi kikubwa zinalalamikiwa. Na ninaposema neno tozo huwa linanigusa ndani ya moyo, maana mitandaoni huko wananiita bitozo. Lakini bitozo kwa njia nzuri ya maendeleo ya taifa letu, na zitaendelea kuwepo zile za kuleta maendeleo kwa taifa letu.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji.
Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120, uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.